Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Na nguvu hiyo inapatikana katika neno la Mungu ambalo hukaa ndani yetu. Na ili uweze kupata nguvu hiyo, ni kukaribishe katika chaneli yetu pendwa ya mafundisho ya neno la Mungu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ni siku yetu ya pili, somo letu la pili. Na leo somo letu halitachukua muda mrefu sana, tunaenda kuangalia kitu kimoja kifupi mno, lakini kitu kimoja chenye maana. Bado tuko kwenye somo linalohusu karama za Roho Mtakatifu. Jina langu ninaitwa Dinu Zeno. Niko Tanzania, Dodoma, kanisa la TAG sasa Makedonia. Niko chini ya mchungaji Vincent Malenda. Ninafurahi kuzungumza mbele yako siku ya leo popote pale ulipo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Mungu ni mwema kwa sababu bado tunaendelea kuishi. Tuendelee kwenye somo letu. Usisahau kuwajulisha wengine kusubscribe kwenye hii channel ili waweze kupata mafundisho bure. Lakini pia usisahau kuniuliza maswali chini kwenye comment. Niulize maswali kwa idadi yoyote. Niulize maswali, nitajibu, tutashauriana. Na nimeweka na namba za simu hapo, utatumia na namba za simu kunitafuta. Namba ya WhatsApp iko hapo, tutaendelea kufanya conversation kupitia WhatsApp na namna nyingine. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukaribisha tena siku yetu ya pili. Tunaendelea na habari ya karama za Roho Mtakatifu. Leo tutaangalia kitu kimoja tu, faida za kunena kwa lugha. Amen. Kidogo tu, faida za kunena kwa lugha. Amen. Tunasema kunena kwa lugha ni kutumia lugha ya rohoni kuzungumza na Mungu. Amen. Kutumia lugha ya rohoni kuzungumza na nani? Na Mungu. Mtu anakuja anaomba rama shata nama rama mama mama mama. Mwingine atasema kai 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 kai. Mwingine ki ki ki. Whatsoever vile Mungu, yani kwa namna yoyote vile Mungu mtu anavyomjalia kunena. Kunena kwa lugha ni kutumia lugha ya rohoni, sio ya kitaifa lolote, sio Kiingereza, sio Kiswahili, sio Kijerumani. Kutumia lugha ya kimbinguni ya rohoni kuzungumza na Mungu wakati wa maombi. Amen. Hiyo ndio kunena kwa lugha. Na somo letu la kwanza tumejifunza miongoni mwa karama zile 9 zilizotajwa na Paulo, mojawapo ni aina za lugha, ambako ni kunena kwa lugha, ambako kila mmoja akinena ananena kwa namna yake, ndio maana imeitwa aina za lugha. Wote wananena, lakini kila mmoja ananena kwa namna yake, ndio maana imeandikwa aina za lugha, lakini ni kunena kwa lugha. Faida zake ni hizi. Nazungumza kutoka kwenye experience yangu kwa miaka yote ambayo nimekuwa nikiendelea kutumika mbele za Mungu. Faida ya kwanza ya kunena kwa lugha ni kwamba mtu wa namna hii hafikirii kitu cha kuomba. Amen. Hafikirii kitu cha kuomba. Kwa nini nasema hafikirii kitu cha kuomba? Mnaweza mkakutana kama kanisa au kundi au mwenyewe peke yako binafsi, ukasema leo nitaomba maombi manne tu. Kwanza nitaomba kwa ajili ya utakaso, pili nitaomba kwa ajili ya kibali, tatu nitaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, lakini nne nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyoyafanya. Katika maombi yako manne ukasema nitatumia muda wa masaa 2, saa 1 au dakika 20. Amen. Sasa ninachosema ni kwamba mtu hafikirii maneno ya kuomba au hafikirii namna ya kuomba. Hafikirii namna ya kuomba. Tafsiri yangu ni hii. Mtu anaweza akaingia kwenye maombi. Wakati ule anapoingia kwenye maombi, ataanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Neno lako linasema kila msimamapo katika kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Maana msiposamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Utamwambia Mungu, Baba, ninawasamehe wote walionikosa, lakini Baba, nami pia ninaomba unisamehe kwa sababu nimewasamehe walionikosa. Rama shana nama rama karamasha emo satanama. Ile instantly, ile ghafla unamaliza kumwambia Mungu nisamehe, unashangaa lugha ya maombi yako inabadilika. Sasa kile ulichokiomba baada ya lugha kubadilika, hukufikiria kama ungeomba vile. Na kwa uzoefu tunasema maombi haya ni mazuri kuliko maombi mengine ya namna yoyote. Kwanza ni kwa sababu unachokizungumza hupangi wewe, ila Roho Mtakatifu anakusukuma kuomba. Na unaweza ukaomba maombi mengi kwa kutumia lugha ya rohoni kuliko kutumia ile listi uliyoweka kwenye daftari au kwenye ubao wako. Na ndio maana tunasema kwamba mtu wa namna hii anayenena kwa lugha hafikiri cha kuomba. Hafikiri cha kuomba. Amen. Haufikiri cha kuomba. Tena Roho Mtakatifu akikuzamisha katika maombi ya namna hii, maana yake anakupeleka kwenye maeneo ambayo wewe hata kama ingefika miaka 3 yawezekana usingeombea hicho kitu. Biblia inasema hivi, Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hutuombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Maana yake sisi hatuwezi kuomba jinsi itupasavyo, si ndio? Hatuwezi kuomba jinsi itupasavyo. Maana yake sisi tunaomba vitu tunavyoviona. Tunaweza kuumwa kichwa leo tukasema Mungu niponye na kichwa, lakini Roho Mtakatifu anaweza kujua kwamba kichwa unachoumwa ni kwa sababu pale ulipopita ulipita kulikuwa na vita. Ile vita haikukuweza, ila umetoka na maumivu ya kichwa. Sasa unaweza ukaomba kichwa kiachilie, lakini Roho Mtakatifu anakuambia kemea. Kuna kitu ulipopita kilikukaa lakini hakikuwezi, kemea. Sasa hii ndio faida ya kuomba katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio faida ya kuomba katika Roho. Wakati wewe unaomba vitu vya mwilini, Roho Mtakatifu anakutazamisha vitu vya ndani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, faida ya kwanza, unaponena kwa lugha, unakuwa huhangaiki uombe namna gani. Andaa listi yako, lakini ukiingia kwenye maombi, Roho akikusemesha, acha listi yako, ingia katika Roho. Ukisharudi utakutana tena na listi yako. Amen. Ndio mambo tunayoyataka. Tunataka mtu aombe katika Roho, maana yeye ndo anajua siri na mambo yaliyoko sirini. Biblia inasema mambo ya sirini yatambulika, mambo ya rohoni yatambulikana kwa namna ya rohoni, atambulikani kwa namna ya mwilini. Faida ya pili ya kunena kwa lugha. Faida ya pili ya kunena kwa lugha ni kwamba mtu anapata uhuru na ujasiri katika kuomba. Unapata uhuru na ujasiri katika kuomba. Maana yake ni nini? Kwa sababu unaomba ukiwa unanena kwa lugha, maana yake unaomba kutokana na mwongozo wa Roho Mtakatifu, na kwa sababu unamwamini Roho Mtakatifu, una ujasiri ya kwamba unachokinena kiko sawa, kiko sahihi. Amen. Unakuwa na uhuru na unakuwa jasiri. Unaachilia kinywa chako na ufahamu wako, unagaagaa, unalala, unakaa, unasimama. You are free. Uko huru, una ujasiri kwa sababu unaamini kwamba anayeomba ni Roho na sio mimi. Amen. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja kizuri sana. Niwaombe tafadhali, tafuta sana kuomba katika Roho. Tafuta mchungaji akusaidie, tafuta mtumishi wa Mungu akusaidie. Una miaka mingi ndani ya kanisa hujanena kwa lugha. Tafuta watumishi wakusaidie unene kwa lugha. Akili zetu zina mambo mengi, lakini ukiomba katika Roho unaweza ukaliomba vizuri. Maana yangu ni hii: huwezi leo ukawa unaomba kwa habari ya kazi ulionayo au kwa habari ya shamba lako, ukatumia akili ukasema nitaomba kitu ambacho ni tofauti na kile ulichokiomba jana. Yale yale uliomba jana utaomba leo, kwa sababu ndio unayoyaona. Kama mazao hayazai vizuri, utaomba mazao yazai vizuri. Ukiomba katika Roho utaambiwa, katika Roho utaambiwa kwamba kuna jambo 1, 2, 3 ndilo linalosababisha mazao yako yasistawi. Kuna 1, 2, 3 ndiyo yanayosababisha kazi yako isiendelee. Nafikiri mmenielewa. Kuomba katika Roho kunakupa uhuru na ujasiri, kwa sababu driving force, nguvu inayokuendesha ni Roho Mtakatifu na sio wewe mwenyewe. Faida ya tatu na ya mwisho, ziko nyingi lakini nakupa hizi tatu kwa leo. Faida ya mwisho, kwa njia hii mtu anayeomba anaijenga nafsi yake, kwa kuwa anapata nafasi ya kumtukuza Mungu katika roho yake. Lakini pia mtu anajisikia kumshukuru Mungu na kumwinua Mungu. Amen. Kwa nafasi hii mtu anakuwa anaijenga nafsi yake. Anaijenga nafsi yake. Kwa nini anaijenga nafsi yake? Kwa sababu moja kwa moja haoni kilicho nje, haoni giza linaingia, haoni chochote, ila anachoona ni kwamba nafsi yangu nimeiachilia kwa Mungu, roho yangu nimeiachilia kwa Mungu. Kwa hiyo anaruhusu majadiliano na mazungumzo kati yake na Mungu. Kwa hiyo na haya majadiliano hayatoki kwa mtu kwenda kwa Mungu, ila anatoka kwa Mungu kwenda kwa mtu. Kwa hiyo majadiliano yanatoka kwa Mungu kwenda kwa mtu ni majadiliano yenye kujenga. Amen. Ni majadiliano yenye kujenga. Kwa hiyo kila mmoja atafute kunena kwa lugha. Faida ya kwanza, mtu wa namna hii anayenena kwa lugha hatafuti namna gani aombe. Faida ya pili, Mtu wa namna hii anena kwa lugha, ananena kwa uhuru na ujasiri kwa sababu Roho yuko pamoja na yeye, naye ndio anayemwendesha. Faida ya tatu, mtu anajijenga mwenyewe. Na kuja kujijenga mwenyewe, tumalizie na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 ili nikuthibitishie. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya: yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye ulijenga kanisa. Amen. Maana yake anayenena kwa lugha anaijenga nafsi yake, lakini anayetafsiri kile kilichonenwa ndani ya lugha analijenga kanisa. Kwa nini analijenga? Kwa sababu analiambia kanisa kile kilichosemwa na Mungu kupitia yeye. Amen. Kwa hiyo anawaambia watu kwamba Mungu anasema 1, 2, 3. Anayetafsiri analijenga kanisa, lakini anayenena kwa lugha bila kutafsiri anajijenga mwenyewe. Nafikiri neno hili limekufaa. Mungu akubariki sana. Wajulishe na wengine, mniombee, tuombeane, tukutane kwenye somo linalofuata. Na somo linalofuata tutaangalia Paulo anasema nini kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe ili tuweze kuendelea mbele. Wajulishe na wengine, wafahamishe kwamba kuna masomo yanayoendelea. Jina langu ni Dinu Zeno. Bwana Yesu abariki sana, muwe na wakati mzuri. Niulizeni maswali hapo chini, ongezeni pointi zenu, mnishauri pia, nami napokea. Amen.